Maeneo ya Katheka Kai, jengo lililodhaniwa kuwa kiwanda cha kuoka mikate, ila sasa ni wazi kiwanda hiki hutengeneza pombe haramu.
Wananchi hapa walikuwa wanakuja hapa wakitafuta mkate na wanashindwa kwa nini hawapati mkate. Wanabiashara maduka kidogo kidogo wanakuja kutafuta mkate hapa because walikuwa mazoea hapa ni mahali ya mkate, only to find that even the neighbors were wondering, biashara inaanza saa 8 usiku mpaka saa 11.
Operesheni iliyoongozwa na kamanda wa polisi kaunti ya Machakos, Issa Mohamud, ilifanikisha kupata vibandiko gushi vya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA.
Seals, the excise duty which are on this Everest, these are fake. These are fake stamps, excise stamps. So that means the government is losing revenue. That means the content of this thing has not been satisfied and it has not been said ya kwamba ni vizuri kwa binadamu kutumia.
Kwa mujibu wa Issa Mohamud, pombe hiyo ilikuwa ikisambazwa katika miji jirani ya Kitengela, Mlolongo na maeneo kadhaa ya Mlima Kenya.
Katika upande za Mlolongo, Kitengela, ile habari tuko naye, na pia inauzwa Central Province, sehemu za Central Province na area za slums kule inauzwa.
Kulingana na kamanda huyo wa polisi, vipimo vya pombe hiyo vitapelekwa kwa maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi, akiongeza kuwa kituo hicho hakikuwa na leseni halali ya biashara.
Hizi vitu iko na forged excise stamps on it na iko na and these things are fake. That means the contents are also fake. The contents ni ya kudhuru binadamu. So wananchi wakae macho, or the consumers. That is where the target of this.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.